Mange Kimambi amekuja kwa mara nyingine tena, na awamu hii bwana amekuja kuyasema na kuyaweka wazi wazi juu ya kile ambacho kimeweza kuhappen na kumtokea msanii Shilole. Of course tunafahamu lile tukio ambalo liliweza kumkuta, aliweza kupata ajali ya kugonga ng'ombe, na baada ya hapo inasemekana kwamba hali ilikuwa mbaya na yalisema mengi zaidi ambayo nitajaribu kukudadavulia hapa kiufupi sana ili uweze kuelewa na tusiweze kupoteza muda kuhusiana na kile ambacho kiliweza ku happen. Lakini kiufupi tunafahamu kwamba alipata ajali ya kugonga ng'ombe and then akakimbizwa hospitali na vitu kama hivyo hapo hivi. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kuibuka na mapya tena ambayo haya ambayo ameweza kuyasema Mange Kimambi, kila mmoja amebaki mdomo wazi, na wengine wameanza kuamini kwamba huenda ikawa ni kweli, au wengine wakawa wanasema kwamba huenda Mange akawa ni mtu wa maneno yake tu kama kawaida. So tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kupata ufahamu kweli juu ya kile ambacho ameweza kukizungumza na kukiandika pia Mange Kimambi kuhusiana na lile tukio la wasanii pamoja na Shilole pia kwa ujumla, kwa hii sakata ambalo limeweza kumkuta ama tukio ambalo limeweza kumkuta la yeye kuweza kupata ajali ya gari. Sasa kabla sijaweza kukupeleka upate info zaidi kuhusiana na hiki hapa hivi, mimi naomba nikukumbushe tu kwamba najua pengine ulikuwa bado hauja subscribe. Tazama chini ya hii video hapo tunaona kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya tu kulibonyeza, baada ya hapo uta like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako. Ukibonyeza neno subscribe hapo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kwamba kama nikipata update mpya ama taarifa mpya, wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuipata hapa hapa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo hakikisha tu umelibonyeza hilo neno, baada ya hapo umelike video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na issue nzima ya kile ambacho kiweza kumpata Shilole. Sasa tunafahamu kwamba mwanamuziki Shilole alikuwa kule Kigoma baada ya kuwa amealikwa na mbunge Baba Levo kwenye sherehe ya Pilau Day. Of course ilikuwa inaitwa hivyo Pilau Day. Sasa kwenye hiyo sherehe tunafahamu kulikuwa kuna mambo mengi sana, msosi ya hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia bila shaka watakuwa wanaelewa kile ambacho kiliweza ku happen kule, mambo mengi sana, lakini issue kubwa ilikuwa ni jina la hiyo siku kuitwa Pilau Day. Baada ya hapo, kwa mujibu wa Baba Levo alivyokuwa anahojiwa, alikuwa anasema kwamba yeye aliondoka mapema, so hajui hata Shilole aliondoka muda gani kutoka Kigoma kuelekea sijui Dar es Salaam, sijui Tabora, I don't know, lakini inasemekana kwamba jioni, mida ya usiku, Shilole wakati ikiwa safarini aliweza kupata ajali ya kuweza kugonga ng'ombe na gari yake iliharibika, lakini pia aliweza kupata maumivu ambapo inasemekana majeraha ya nje yanaonekana ni madogo sana, lakini maumivu ni ya ndani kwa ndani, anapata maumivu ya kichwa, mgongo na vitu kama hivyo. Yaani ukimwangalia physically utamwona kama vile hajaumia sana, ila inasemekana kwamba mwanzoni kabisa wakati amebebwa tu mara ya kwanza baada ya kupata ajali hiyo, hali ilikuwa sio poa zaidi, na kidogo kesho yake ndio Baba Levo akapigia simu akaongea akasema kwamba somehow hali yake inaendelea fresh zaidi. Sasa Mange amekuja kusema kwamba tayari wameanza kujimaliza, yani baada ya kusema kwamba Shilole ni kama vile hiki ambacho kimeweza kumpata ni kama ndio hivyo tena, malipo ya ubaya ubwela, kwa sababu tuliona alitamba baada ya Shishi Food kuondoka, akasema kwamba anataka kujenga mgahawa wake mpya na I think ulikuwa umeshajengwa tayari kwa ajili ya mishemishe zake kuendelea, lakini Mange Kimambi amekuja kusema kwamba ni wakati sahihi na hiki ambacho kimeweza kutokea inaweza ikawa tu just alarm, yani ni inampa tu taarifa ya kwamba mengi zaidi yanakuja huko mbele. Kwa hiyo ni kama vile safari imeanza ya wao pia kuonja kile ambacho walikuwa wamejaribu kukipanda ama walikuwa hawaoni uchungu kwa mashabiki zao, kwa maana ya hawa wasanii tunafahamu Shilole ni msanii pia. Kwa hiyo anasema kwamba hiki ambacho kimeweza kumpata ni mwanzo tu, lakini kama hawataweza kutubu basi pengine mengi zaidi na makubwa zaidi yanaweza akawapata. Kwa hiyo anasema kwamba hii huenda bila shaka ikawa ni furaha kwa Gen Z ambao walikuwa wanawasi wasanii waweze pia kusimama upande wao, na anasema kwamba huenda yakaibuka makubwa zaidi kwa hawa wasanii ambao walikuwa wanajikuta manunda zaidi, na huenda mambo yakaja kushangaza wengi zaidi, ikiwa ni tukio la kwanza kabisa kwa huyu Shilole jinsi ilivyotokea. Anasema kwamba kuna mengi zaidi ambayo yanaweza yakaja huko mbele na watu watakuja kushangaza zaidi, kwa sababu hawataamini juu ya kile ambacho kitakuwa kimeweza kutokea. Sasa una maoni yapi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kusema Mange Kimambi kuhusiana na tukio zima la Shilole? Of course nimeona pia comments kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanasema kwamba Mungu azijalie zile ng'ombe ambazo zimeweza kugongwa aziweze kuwa salama, lakini pia wanaliombea gari liweze kuwa poa zaidi, lakini hawamtaji Shishi kwenye hiki kusema kwamba Mungu amsaidie aweze kupona. Wengi wanasema kwamba asante Mungu kwa hiki kidogo, lakini tunaomba wasaidie ng'ombe waliogongwa pamoja na gari iweze kupona, kwa sababu watu wanasema kwamba gari ni muhimu zaidi na ng'ombe kuliko Shilole. Anyway, ni maoni ya watu tu ambao nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii, lakini tuambie kwa upande wako, comment yako ni ipi kuhusiana na hiki hapa hivi? Dondosha maoni yako hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.